Mapenzi ya Edi na Sonia yameanza kuchanua upya kama vile walivyoanza hapo awali. Sasa saizi wanaonekana wamekuwa na bata fulani la hapa na pale, kwa sababu wanashiriki vitu fulani hivi, vile vitu vya ndani ndani. Ni hatari kweli, ni mapenzi ndivyo yalivyo. Mnaweza kukaa mmekosana kosana, lakini sasa tunaona wamerudi katika hali fulani hivi ya zamani ile pale, wanakula bata. Sasa watu hawa wawili, wazazi wawili wamekutana katika swala zima la bata fulani hivi. Sasa ndo mchezo unavyoanza hivyo, mchezo wa karata, karata zinachangwa na wengine wanaingia katika mtego, lakini wengine wanakula karata ya turufu. Sasa moja kwa moja karata ya turufu imewadondokea Edi pamoja na Sonia, kama vile wamepata bata fulani hivi, japokuwa haijajulikana mapenzi yao yako katika mfumo upi, kwamba wataendelea kudumu katika hii hali, wakati tunajua kabisa Edi aliwahi hapa kabisa kwamba hawezi kurudiana na Sonia, lakini tunaona Sonia pia na yeye alikuwa hana hamu zaidi ya kurudiana na Edi. Je, haya ni mapenzi ya aina gani? Ni mapenzi yale yale ambayo yanahitajika au ni hivi sebwende mpwede? Kwa sababu unaweza kukuta mtu kama vile anarudi kwa ajili ya hali fulani hivi ambayo anakuwa anaitaka yeye, basi ndio maana mapenzi ndivyo yalivyo, na karata inazidi kuchangwa. Mchezo huu hapa unazidi kusonga, huku turufu imekuwa ngumu sana kuipatikana katika mchezo huu. Turufu imekuwa ngumu na mambo ni hatari kweli kweli. This is reaction now, nakwambia hivi, huu ni uchambuzi mambo fulani hivi ya kupitia pitia vipande ili upate na maujumbe fulani hivi ya siku. Basi hapa ndo nyumbani tunazungumzia, tunapitia kwa pamoja, pia tunapata ujumbe wa siku. Unaweza ukawa umetazama sehemu nyingine, basi hapa unakuja kula bata fulani hivi la siku, tunazungumzia, unakula mambo ya mafunzo. Basi mambo fulani hivi moja kwa moja hapa tunakwenda kuzungumza kitu kimoja ambacho ni cha muhimu zaidi. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification ili usipitwe na reaction ya nguvu katika chaneli yetu. Sisi tunachambua, sisi tunakugongea mambo fulani vya amazing kuhusiana na maisha ya wasanii nyuma ya kamera, nyuma ya carpet. Basi tunakuwa tunakufunulia na maisha ya wasanii nje ya uigizaji. Basi ni hatari kinoma noma, na tunazidi kuendelea kwenye swala zima la vipande ambavyo vinaonekana katika series hii hapa, episode ya leo, mambo fulani hivi ambao wanaonekana bana. Swala zima la Edi na Sonia wao wanazidi kulabata, lakini kwa upande wa Sada bana amekuwa na shida kubwa sana kuhusiana na swala zima la mapenzi. Mapenzi yanazidi kumuumiza, mapenzi yanamtesa kweli kweli. Bwana dada huyu hapa, mwana dada huyu hapa amezidi kuwa na hali ngumu sana kuhusiana na swala zima la mapenzi, kuhusiana na Salo. Salo bana ameshamuoa Tuli, sasa yeye amebaki na hali ya sintofahamu kwa sababu alikuwa anamhitaji zaidi Salo, anahitaji zaidi aishi naye kama mume wake. Sasa Salo hayuko naye tena. Sasa kama hayuko naye, Sada amekuwa na muhao kweli kweli katika mchezo huu hapa. Mchezo umezidi kuwa mgumu sana, huku akiwa anawaza huku na kule ili aweze kujinyakua, ili aweze kujitoa katika mchezo, lakini hali imekuwa ngumu sana. Kama unavyojua mapenzi ndivyo yalivyo, unaweza ukatamani utoke, lakini inakuwa ngumu sana kutoka kwa sababu yanakuwa yamekaa katika fikra. Ndivyo ilivyo kwa upande wa Sada, tunamuona anahangaika sana na tunamuona akiwa anapata shida sana, na tunaona Maua akizidi kumpa maneno mazuri, lakini bado mambo si mazuri sana. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo sio mchezo kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli. Sasa tunaangalia Sada anapata muhaho huku Tuli akiwa na Salo, lakini Salo huyo huyo ni mtu ambaye anazunguka sana, anazunguka kweli kweli. Siku ya leo tena Salo tunamuona yuko na Celine, anazungumza naye mambo fulani vya mapenzi, kwa sababu wao kama vile bado mapenzi yapo. Sasa ukija kuangalia Salo ni mtu ambaye analukaluka sana kuhusiana na mapenzi, ni mtu ambaye anawachezea kweli kweli hawa hapa madadadada fulani hivi. Sasa anahitaji kuwashika shika fulani, ni hatari kweli. Huyu ni mwamba, ni mwamba ambaye hachoki kuchezea vitu fulani hivi kuhusiana na mambo ya mapenzi. Sasa ni mapenzi hayo, lakini Salo bana anaonekana yuko na Celine siku ya leo na akizungumza naye kwamba anampenda sana na nini. Sasa Celine bana yeye hajui kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na Salo, lakini Salo bana kashaoa, lakini tunamuona Celine bado yupo kwenye mchezo wa karata, hajajua kitu gani ambacho kinaendelea na mambo fulani hivi ambayo yanaendelea kwa upande wake. Lakini tunamuona Sada yeye kashafahamu, kisu ishalambwa, mchezo unazidi kuwa mgumu sana kwa upande wake, huku Turufu akitafuta kwa Mbinde sana, lakini imekuwa ngumu sana kuipata katika mchezo huu wa karata. Ni hatari kweli kweli. Mzee Monji bana, hali imezidi kuwa ngumu sana huko kitaani, hana cha kushika. Hana cha kushika kwa sababu hana kazi yoyote, hana kitu chochote ambacho anakitegemea kumuingizia pesa. Sasa na mwanae bana, shida yake kubwa ni swala zima la mapenzi, limempelekea hata pia kupoteza kazi ambayo inakuwa na motisha, kwa sababu kazi yake imekuwa ngumu sana na mambo fulani hivi ya kupotea na mizigo mizigo hapa na pale, na tunajua Nalimi ni mtu ambaye anacheza sana madili ya mjini, yeye ni mtoto wa mjini, mambo fulani hivi. Sasa tunaona moja kwa moja Nalimi yeye akiwa katika swala zima la kuhangaika hapa na pale. Sasa mzee Monji anamfuata mwanae bana, anahitaji kupata kiasi cha pesa ili mambo fulani hivi yaende kukaa sawa. Sasa mzee Monji anamfuata mtoto wake na kumwambiaje, mimi nahitaji pesa mwanangu, basi mimi niende nikaishi maisha yangu huko. Lakini Nalimi anamwambiaje, baba, kwa sasa mimi sina pesa kutokana na mtiririko wa maisha wa sasa, mambo fulani hivi ambayo yapo kwa sasa ni hali ngumu, sio kama zamani nilivyokuwa. Kwa hiyo saizi sina pesa. Sasa tunaona mzee Monji bana anakuja juu kidogo na kumwambia mimi nahitaji pesa mwanangu, yani siwezi kuondoka bila pesa siku ya leo kwa sababu hali mimi imezidi kuwa ngumu sana. Kwa hiyo naomba sana unisaidie nipate pesa. Kwa nini usinipe pesa? Basi tunamuona Nalimi akiwa na wasiwasi mkubwa zaidi kwa sababu hana pesa wakati huo, na amekuwa na wakati mgumu sana kuhusiana na maisha yake kwa sababu kazi imekuwa ngumu kweli. Ni hatari. Mchezo unazidi kuwa mgumu, mchezo unazidi kuchezwa huku turufu ikizidi kuwa ngumu kweli kupatikana katika mchezo huu hapa. Ni hatari kweli kweli. Moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinaonekana hapo? Ni mchezo kuchezwa, lakini sasa tunaona mzee Monji akizidi kuhangaika kama baba yake na Nalimi. Sasa moja kwa moja tunaona Sonia yeye bado naye kama vile mapenzi hapa na pale, mpaka anaanza kumcheka mwenzake nani, kumcheka dada yake Sada, na tunaona akizungumza na Maua bana, Maua na anazungumza kwamba Sada ameenda kulala na nini. Si unajua tena kwa sababu ana mambo fulani hivi anaugulia mambo ya mapenzi. Mapenzi ndio anamtesa zaidi Sada. Sada anazidi kupata muhaho kweli kweli katika swala zima la mapenzi, ni hatari kweli kweli, mambo sio mchezo. Sasa tunaona Nalimi amekuwa na hali mbaya, huku Edi naye akiwa na hali ile ya kusema kwamba mapenzi yanaendelea na Sonia, lakini ukija kuangalia mambo sio mchezo kweli kweli. Lakini baba yake Tina amekuwa na hamasa zaidi na kuhitaji zaidi kumpata nani, kumpata mtoto wake Tina, na kuanza kumuuliza nani, mzee Monji kwamba ni nani, nataka kujua tu kwamba mtoto wangu yuko wapi na anafanya nini, ambaye ni Tina. Sasa ukija kuangalia hili swala linazidi kumpa kichwa kibovu, nazungumzia kupa kichwa fulani hivi kale kakumia umia mzee huyu hapa baba yake Tina. Sasa anahitaji zaidi aweze kujua kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na maisha ya Tina, na Tina yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo ni moto kweli kweli. Mapenzi ndo sababu ambayo inapelekea mchezo kuwa mgumu sana, kwa sababu tunamuona Tina anaondoka nyumbani kwa Nalimi kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ndo yanamtesa zaidi kwa sababu so mchezo kweli kweli. Mambo ni moto katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Turufu ni mchezo ambao unahitaji kidogo moyo uwe katika hali ya kushikilia kweli kweli, kwa sababu mchezo unahitaji nguvu zaidi, na tunaona mapenzi yanazidi kuwa magumu, mambo fulani hivi ya maisha kwa upande wa Nalimi magumu, huku tukiona hali ni mbaya kweli kweli. Sasa Sada hali mbaya no, ni hatari kweli kweli. Sasa moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu, kama ilivyokuwa desturi yetu, sisi ni wazee wa ujumbe wa siku. Moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wa siku ambao unatulenga sisi kama wanajamii kutoka tamthilia hii hapa ya Turufu, kwamba wao wanatulenga nini, kwamba wao wanatupa kitu gani ambacho kinakuwa ni mwanga mzima ambao unaonekana katika tamthilia hii hapa. Moja kwa moja inatuonesha njia, hali fulani hivi ni ya nini hiyo. Basi moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wa siku, inatuonyesha jinsi mapenzi yanavyotesa, jinsi mapenzi yanavyoumiza. Nikiuhalisia mapenzi ni kitu ambacho huwa hakina define nzuri, yani nazungumzia kwamba hakina maana ambayo ni stahili kabisa. Unaweza ukapewa ushauri na mtu ambaye ameumizwa, unaweza ukapewa ushauri na mtu ambaye amependeka. Kwa ukija kuangalia kuna tafsiri tofauti. Unaweza ukamuita ndugu yako bana akuje kushauri kuhusiana na mapenzi, lakini nyuma ya carpet yeye mwenyewe huyo huyo anayekupa maujanja ujanja, lakini amepitia msoto mkubwa na bado unakuta mapenzi kwake si kitu ambacho kimekaa sawa. Kwa hiyo ukija kuangalia mapenzi bana, ni kitu ambacho kimejificha sana, ni kitu ambacho hakieleweki eleweki. Kwa hiyo moja kwa moja tamthilia inatupa mwanga kwamba mapenzi yanaumiza sana, mapenzi ndio sababu kubwa watu kushuka katika maendeleo, mapenzi ndio sababu kubwa ambayo inapelekea watu kutokufanya kazi vilivyo kweli, kwa sababu moja kwa moja tunamuona Nalimi ameshindwa kufanya kazi vizuri, na tunamuona Sada pia mambo yale yale, kwa sababu yeye hana raha hata kidogo kuhusiana na swala zima la mapenzi. Kwa hiyo tamthilia inatuonesha moja kwa moja, inatulenga sisi hapa tuliozunguka jamii hii hapa, nazungumza dunia kiujumla. Sasa mapenzi hayo ndio yanayotutesa, mapenzi hayo ndio yanasababisha watu wasifanye kazi, mapenzi hayo hayo ndio yanayosababisha watu wanashuka kimaisha, kwa sababu tumezungumza sana na tushaiona watu wengi sana wanapotoka katika mapenzi, nazungumzia kuachana au kufanya kitu hivi, huwa kuna kitu fulani ambacho kinaumiza zaidi. Unakuta mtu hata mapenzi hatamani tena kuyarudia, hatamani tena, lakini sasa unakuta ndio kitu ambacho kimetengenezwa automatically. Unaweza ukawa umesema mimi siwezi tena kupenda, lakini unajikuta tena umerudi katika swala zima la mapenzi. Kwa hiyo tamthilia moja kwa moja imetuonesha kwamba jinsi gani mapenzi yanavyotumiza sisi wanajamii, jinsi gani mapenzi yanavyotesa, jinsi gani mapenzi yanavyoweza kutupelekea hata kupelekea mambo fulani vya kesi za hapa na pale, kwa sababu tushaona mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi. Watu wengi wanateseka, watu wengi wanapata muhaho, kwa sababu mambo si mchezo kweli kweli katika jamii zetu, kwa sababu mapenzi ndivyo yalivyo na mapenzi ndivyo yanavyofanya watu wengi kufanya hata makosa ambayo yanakuwa yasiyokuwa ya lazima, kwa sababu ni mambo fulani hivi ambayo yamejificha kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyotulenga hivyo, kwamba mimi kama wewe, mimi kama wewe, wote huwa tunakutana na vitu kama hivi hapo, hata kama hujaipitia mzee, lakini ni muhaho kweli kweli kukutana na kitu kama hichi hapa. Usiombe kuhusiana na mapenzi. Ndivyo tunavyoona kwa upande wa Sada, tunamuona ni mtoto mnyonge, amekuwa mdada mnyonge kweli kweli kuhusiana na swala zima la mapenzi, ametukia kweli kweli, hatamani tena, ni hatari kweli kweli. Mambo ni moto, tumekuletea ujumbe wa siku, tumekuchambulia, tumekuletea matukio yote ambayo yameonekana katika tamthilia kwa siku ya leo. Basi mambo fulani hivi amazing, mambo ni moto kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha basi fanya kusubscribe nao, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, inamaanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu. Karibu sana M6 Media ili usipitwe na reaction ya nguvu. Hapa ndo nyumbani kwake, mambo ni moto kweli kweli. Karibu sana M6 Media, asante.